Ya Polisi Tanzania dhidi ya Azam FC, ligi kuu ya vijana under 20 kumalizika katika uwanja huu wa Chamazi, na mikwaju ya penalty ndiyo ambayo imeamua kwamba nusu fainali yaende nani. Azam FC wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, lakini Polisi wameishia hatua ya robo fainali. Tupo na katibu wa timu atuelezee kile ambacho kimewakuta usiku wa leo, kile ambacho kimetokea, lakini pia matarajio yao yalikuwa ni kutinga nusu fainali, lakini wameishia njiani. Vipi nguvu zao wanaelekeza wapi sasa hivi? Katibu, habari yako?
Salama kabisa ndugu yangu.
Poleni kwa matokeo.
Asante, tunashukuru. Ni hali ya mchezo. Mchezo na matokeo matatu, kwa maana kuna kushinda, kuna kutoka sare, lakini pia kuna kupoteza. Lazima ukubali, ndio hali ya mchezo.
Mlikuwa mmedominate mchezo, mlianza kufunga, lakini Azam wakaja kurudisha. Vipi, nini kimewakuta hasa vijana hawa mpaka kukubali kuachia goli la kusawazisha?
Niseme hakuna kilichowakuta kikubwa, lakini ni hali ya kimchezo. Hii lazima tukubali, ni hali ya kimchezo, na kama unavyofahamu pia mashindano haya ni mashindano ya under 20. Kwa hiyo ni vijana ambao tunaendelea kuwakuza kwa maana kupata uimara, lakini pia kuwa na maamuzi wanakuelekea kwenye karia ya soka. Kwa hiyo ninaamini kwa maana mahali pengine wameshindwa kuamua, yani ule uamuzi ambao wanaona kwamba watu wamekuwa machuadi, wachezaji ambao machuadi, unaonekana kwamba ni mashindano ya watoto, watoto ndio umeonekana, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba ni hali ya kimchezo iliyotokea, na sisi tunasema kwamba kwetu sisi tulipofikia ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana kwa maana tumetoka kwa penalty, na kama unavyojua mwandishi, penalty hazina mwenyewe, yoyote anaweza kashinda, ndicho hali ambayo kimetokea.
Wakati mnapangwa hatua ya robo fainali na Azam, mliwaandaaje vijana kutoka katika michuano hii? Kwa sababu umesema ni watoto lakini wana vipaji pia.
Ni sahihi kabisa, tulipojikuta kwamba tunakwenda kuqualify kwenye robo finali kwenda huko ambako tulikuwa tunataka kwenda, tumeona kabisa kwa maana kwamba kisaikolojia tulioweka sawa vijana wetu kwa kujua kwamba timu ya Azam ni timu ambayo kwanza muda wote iko kambini, ni timu ambayo imecheza mashindano mengi, tukiwa tunajua kwamba ukilinganisha na timu yetu ambayo inaingia kambini labda miezi miwili kabla mashindano, kidogo kulikuwa kuna tofauti. Lakini tuliwaambia vijana wetu lazima watulie, wote ni under 20, mashindano ni hayo hayo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tunaamini wao wanavyocheza ndivyo na sisi tunavyocheza. Na kweli kama jinsi ambavyo umeona hali ya mchezo, vijana wametulia na wametulia kweli kweli. Na ndio maana hata kutafuta namna ya kuchomoa goli ambayo tumefunga wamelitafuta kweli kweli. Lakini mwisho hata kwenye matuta bila shaka umeona kila mmoja alipata nafasi kwa wakati wake. Basi labda tuseme pia kitu kingine kwa maana bahati imekuwa kwao zaidi.
Sehemu gani mnaenda kufanyia marekebisho katika hichi ambacho kimetokea, hasa kuendelea kuboresha vijana hawa?
Kama unavyofahamu ndugu yangu mwandishi, kwa maana kwamba ni wakati wa dirisha la usajili sasa hivi, na bahati nzuri timu yetu, timu ya wakubwa lakini timu ya wadogo iko katika chuo chetu cha polisi pale Dar es Salaam, kwa maana Polisi Dar es Salaam Academy pale Kurasini. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kwetu hatuvunji kambi leo. Tunarudi na vijana wetu, tunafanya marekebisho yaliyotokea katika mchezo wa leo, lakini pia tunaona sasa benchi la ufundi watatushauri sisi kama viongozi wa timu ni wapi tuboreshe kuweza kupata matokeo kwa mashindano yajayo.